Yes, buheri wa afya mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazama ile taarifa ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. Baada ya mwezi mmoja na takribani siku kadhaa kupita, timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumfurusha kocha wao Pablo Franco Martin. Hii ni baada ya kukosa matokeo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, nikiwa na maana kukikosa kikombe cha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na kombe la FA ambalo lilikuwepo chini ya himaya ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kikosi cha Simba Sports Club likiwepo chini ya kaimu kocha mkuu wa kikosi hicho, ni kana maana Selemani Matola, ambaye mpaka hivi sasa anakaa kwenye benchi la ufundi wa Simba kama kocha mkuu. Sasa leo hii usiku wa sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha kocha mkuu ambaye atakuwa anaifundisha timu hiyo. Ni nani na ametokea wapi? Ni huyu hapa hapa, unaweza kusema mwamba huyu hapa anaitwa Zoran Manojlovic, ambaye huyu mwamba bwana ni raia wa Ureno. Nikakupe rekodi za huyu mwamba ambaye anaitwa Zoran almaarufu kama Zoran Mano, ambaye anaifundisha kwa sasa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye anachukua mikoba ya Pablo Franco Martin. Huyu mwamba bwana ni raia wa Ureno kwanza, lakini pia ameingia mkataba wa mwaka mmoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwamba huyu alizaliwa siku ya tarehe 21 ya mwezi Julai mwaka 1962, ambapo ana miaka 59, lakini pia katika karia yake ya soka huyu mwamba bwana amewahi fundisha vilabu kadha wa kenda. Nikakutajia vilabu ambavyo amewahi fundisha kocha huyu. Amewahi fundisha kikosi cha Primeiro de Agosto ya huko Angola, ambapo alifundisha mwaka 2017 mwaka 2019. Lakini pia Mino amewahi fundisha kikosi cha Wydad Casablanca ambao mpaka hivi sasa ndo mabingwa wa klabu bingwa hapa Afrika. Huyu Mino mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 alikuwepo ndani ya kikosi hicho cha Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco, ama unaweza kusema timu ambayo alikuwa anacheza Mtanzania Simon Happy God Msuva. Lakini pia huyu mwamba bwana mwaka 2020 mpaka 21 alifundisha Al Hilal ya huko Sudani. Hii Al Hilal ni moja ya timu ambazo ni kubwa kweli kweli kwa hapa Afrika. Lakini pia 2021 alifundisha kikosi cha RC Belouizdad ya huko nchini Sudan. Lakini pia alifundisha mwaka huo huo 2021 kikosi cha Al Tai ya huko nchini Saudi Arabia, ambapo ndio ilikuwa ni timu ya mwisho kwa mujibu wa data zangu ambazo nimezitazama kwa kocha Micho kuifundisha timu hiyo, Zoran Manojlovic ambaye ni kocha mkuu kwa sasa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikupe pia rekodi nyingine ambayo anaishikilia kocha huyu, licha ya kuwa ni kocha ambaye ana rekodi ya kufundisha vikosi vikubwa hapa Afrika. Ukitazama timu ambayo ameikaa kwa muda mrefu ni kikosi cha Primeiro de Agosto, ambapo alikaa kwa muda wa mwaka 2017 mpaka 2019 ndani ya kikosi hicho. Ni kwa maana ndio timu ambayo amekaa kwa muda mrefu, lakini timu zote amekaa mwaka mmoja mmoja, ni kwa maana hajamaliza, amecheza msimu mmoja na kuondoka, ama kucheza nusu msimu na kuondoka, katika rekodi ambazo nimezitazama kwa kocha huyu mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamaji wa Bona TV, huyo Zoran ameingia mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Zoran pia anakuwa ni kocha mwingine ambaye anakuja kuifundisha Wekundu wa Msimbazi Simba katika misimu ya mafanikio. Anaingia kwenye makocha watano ambao walikuwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na yeye anayeungana nao. Je, atakuwa ni kocha aina gani kwa ulivyotazama rekodi yake hiyo ya kukaa muda mfupi katika vikosi ambavyo amewahi fundisha, ama je unamtazama kuwa ni kocha wa aina gani? Kwa sababu waliotoka nao walikuwa si haba. Huyu mwamba je ataweza kuhimili mikiki mikiki ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini rekodi yake inaonyesha amefundisha vikosi vingi ambavyo ni timu kubwa kweli kweli, ikiwemo Wydad Casablanca ambao ni mabingwa wa Afrika. Mimi ni James Sebo ambaye nikuletea hiyo taarifa juu ya kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Mreno huyu Zoran Manojlovic ambaye anakuja kuifundisha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiona ngumu kuitaja, mwite tu Zoran Manok ambaye amekuwa akitajwa hivyo katika miaka yote ambavyo amekuwa akifundisha vilabu mbalimbali. Mimi ni James Sebo, tukutane muda na wakati mwingine. Karibu sana Zoran katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, karibu sana Zoran katika ulimwengu wa Tanzania. Huku ndiko ambako tunacheza soka mdomoni pamoja na uwanjani. Tukutane muda na wakati mwingine. Subscribe Bona TV, lakini share katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa heri.